Hili ni onyo kwenu wote, maaskofu, wachungaji, manabii, mitume, waimbaji, wote ambao mnakula kondoo, manabii mnaokula kondoo, mitume mnaokula kondoo. Mungu ameshachukia juu ya jambo hili, limefanyika muda mrefu na limekuwa limekichafua kanisa kwa muda mrefu. Mungu amenituma nikuonye wewe nabii unayekula kondoo na ukijiita nabii. Wewe mtume ambaye unajiita mtume unakula kondoo. Wewe mchungaji unayekula kondoo ukijiita wewe ni mchungaji. Wewe mwimbaji unayesimama kwenye majukwaa unaimba na ukila kondoo. Bwana wa majeshi amenituma nikwambie, acha mara moja, acha mara moja hiyo tabia na kugeuka na kutengeneza na Mungu. Mimi ndiye Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Mimi ndiye Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Nimetumwa na Mungu ndani ya Tanzania, nje ya Tanzania, mahali popote ulipo mtumishi wa Mungu, iwe Kenya, Uganda, iwe nchi za nje, iwe USA, unakula kondoo lakini unajihesabia kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Mungu anaenda kuachilia pigo la malaika wa moto ambaye mambo yako yote yataenda kuharibika kama hutatengeneza leo, kama hutakubali kutengeneza leo. Haiwezekani kabisa usimame kwenye madhabahu ya Mungu, wewe unasema profeti, wewe unasema nabii, wewe unasema mtumishi wa Mungu, wewe unasema mwimbaji, alafu unazini, unakula kondoo, unakula kondoo. Hakuna kitu kama hicho. Mungu ameniambia nikuonye, iwe ni prophet umeitwa, lakini kama hujaitwa ni heri uache kazi hii mara moja. Mimi naitwa Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Mungu ameniambia nikwambie mtumishi, mahali popote unaponifuatilia ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, acha mara moja tabia ya kula kondoo wa Mungu. Acha mara moja tabia ya kula kondoo wa Mungu. Hii ni hasira ya Mungu ambayo kuanzia sasa Mungu ananiambia anaenda kuachilia malaika wa moto ambao walishuka kule Sodoma na Gomora, walioteketeza kule Sodoma na Gomora. Sasa huyo atakuwa ni malaika ambaye ataingia kila nyumba ya mtumishi wa Mungu, kila nyumba ya mwimbaji aliye anafanya zinaa, anayekula kondoo, anayezini, au nabii ambaye anazini, au prophet ambaye anazini, au apostle ambaye anazini, au ni mtume ambaye anazini, au ni prophet ambaye anazini. Moto huu wa malaika anaenda kuingiza kwenye hiyo nyumba husika. Hii itakuhusu. Hii itakuhusu kama hautakataa kusikia agizo la Bwana. Sauti ya Bwana inazungumza, asema Bwana wa majeshi, nabii wa Bwana, Prophet Nyundo, jicho la Mungu. Sikia sauti hii, mtumishi yoyote, kanisa lolote, mahali popote, Tanzania na nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania na nchi mbalimbali, mahali popote unaponisikia, asema Bwana majeshi, tengeneza mambo ya nyumbani mwako mapema, asema Bwana wa majeshi, mapema kabla hasira ya Bwana haijawaka. Shalom tena, shalom tena, shalom tena. Unasikia kusapoti kupitia namba hizi kwa sadaka yako ambayo unasikia mguso, unabarikiwa na masomo haya ambayo unaletewa kwenye akaunti ya Prophet Nyundo. Utabarikiwa na Bwana na mkono wa Mungu hautakuwa mbali nawe. 07 56 56 8003. Jina litakuja Oliver Mgeyekwa. 07 56 56 8003. Jina litakuja Oliver Mgeyekwa. Shalom tena. God bless you. God bless you tena. Amen.